Mwanadada Nai ameonyesha amegoma kabisa kutaka kuwa mbali na Simba Dangote ama kukaa naye mbali kabisa Diamond Platnumz kwa sababu ya yale ambayo pia yamekuwa yakiendelea na yale ambayo pia amekuwa akionyesha day after day. Utakumbuka kulikuwa kuna story hapo siku mbili tatu ama kipindi cha nyuma kidogo zilikuwa zikimhusisha Nai kudate na Diamond Platnumz, na ni madai ambayo yamewahi kutolewa pia mpaka na ex wake ambaye ni Moni Central Zone, mwanamuziki wa muziki wa hip hop. Yashia kutolewa hayo madai, lakini pia kuna viashiria mbalimbali ambavyo vimewahi kuonyesha kabla kwamba Nai ule ukaribu wake alionao na Simba Dangote, Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz ni kwamba wana date, ila ni kudate kwao ni kwa kimya kimya sana. Sasa wanasema mwanga haujifichi kwenye giza, na hisia za mtu huwezi ukazificha hata kidogo, kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea na kile ambacho kinaonekana kati ya mapenzi ya Nai pamoja na Diamond Platnumz. Kutokana pia na Nai ameonekana pia akiendelea bado kukaa karibu kabisa pia na Diamond Platnumz kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia kufuatilia, ni kama vile ameweka pamba masikioni, hataki kabisa kusikia yale ambayo watu wanaweza kuyazungumza ama yale watu ambao wanaweza kuzungumza kwamba Nai yeye ana shobo na anamshobokea Diamond Platnumz. Sasa amesema sijali, na ameonyesha wazi kwamba hataki kusikia na hataki kusikia lolote lile pale ambalo wanamsemea kwa Diamond kwamba anamshobokea Simba la Masimba Dangote kutokana tu na mishemishe ambazo pia zimekuwa zikiendelea. Lakini hii ni kusema kwamba Nai ameamua kufumba jicho ama kufumba masikio yake, pia hataki kuona wanayoyasema na hataki kuyasikia pia hayo yote ambayo wanamtupia ama lawama ambazo watu wanamtupia kwamba anaingilia penzi la mtu, akimaanisha penzi la Zuchu pamoja na Diamond. Sasa hii imekuja baada ya Nai kwenda kucomment kwenye page ya Diamond Platnumz kile kitu ambacho pia Mondi amekiposti, na ni Mondi ameposti video clip yake ya ngoma inaitwa Birthday. Baada ya kuposti hiyo kitu kwenye ngoma yake, hiyo video clip ambayo ni ngoma yake ya birthday, Nai akaenda kutia comment pale, akaenda kucomment kwamba I can't wait kuicheza usiku wa leo on my birthday. Na utakumbuka pia Nai anasherehekea naye birthday yake mwezi huu hapa, na amezungumza kwamba anaisubiria kwa hamu sana ngoma hiyo hapo kwenda kuicheza usiku wa leo kwenye birthday yake, na ni comment ambayo imepata likes 209. Unajua likes 209 comment yake Nai peke yake, ambayo pia watu wameweza kuilike hiyo hapo comment kwamba I can't wait kuicheza usiku wa leo. Sasa alichokimaanisha hapo ni kwamba ataicheza akiwa na nani? Akiwa na Simba ama akiwa yeye peke yake hiyo hapo ngoma. Lakini watu wakaenda viral kwamba mbona kuna ngoma nyingi sana pia za birthday. Na ukumbuke hiyo ngoma ya birthday Diamond ameitoa ili pia kuidedicate siku yake aliyokuwa anazaliwa, na baada ya kuitoa hiyo ngoma, na ni kwa ajili pia ya mwezi ambao Diamond naye anasherehekea birthday yake. Sasa watu wakasema kwamba ni kwa nini Nai aseme anaisubiri kwa hamu sana kuicheza ngoma hiyo hapo ya Diamond Platnumz? Ni kwa sababu ameendelea bado kushoboka na kumshobokea Diamond Platnumz kwenye mapenzi yake, na bado pia anatamani kuendelea kuwa karibu na Diamond. Lakini vipi kwa upande wa pili kwamba Nai haogopi kuhusiana pia na Zuchu, amuogopi Zuchu ambaye sasa hivi ndio yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Unajua kama ulikuwa ufahamu, Nai pia ashaye kukosana na ex wake Moni Central Zone, ambapo Moni alimshutumu Nai kwamba ana date na Diamond Platnumz, lakini pia akasamee. Unajua mpaka Moni kwenye ngoma zake mwenyewe amewahi kukiri na akawahi kuzungumza pia kwamba viswaswadu wa mjini tunashare mpaka na Platnumz, akimaanisha pia haimshtui yeye Nai kwenda kwa Diamond Platnumz ama kuanzisha mahusiano na Diamond ama Diamond kumdate Nai, kwa sababu pia wanashare kwa pamoja na mambo mengine kaa hizo. Lakini pia ashia kuzungumza baadhi ya interviews akamwambia kwamba kweli ashia kumshutumu pia ana date na Mwamba, lakini pia ile ki hip hop kiroho ngumu tu akaamua kuminyia nini na kuiweka kwenye kisigino, alafu maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa licha ya kusemwa sana na licha ya kuongelewa sana, Nai ameona pia aweke tu pamba masikioni asisikie lolote. Ni kama vile mtu ambaye amevaa earphone alafu ameweka sauti mpaka mwisho, hataki kusikia la yeyote yule pale ambaye atazungumza kwamba ana shobo, anamshobokea Diamond, yeye ni sawa tu, na ni kwamba amekubali Kwamba Diamond akae front na mpenzi wake ambaye ni Zuchu, yeye hata akiwa pia nyuma sio mbaya, na maisha mengine pia yanaendelea vizuri kabisa. Unajua ni zile kwamba mtu anakuwa tu na moyo huo kuamua pia kwamba liwalo na liwe, yani lolote ambalo linatokea yeye kwake it's okay, na mambo mengine kaa hizo. Sema kama ulikuwa ufahamu pia, moja kati ya story ambayo ishae kuongelewa sana na mpaka ilifikia hatua ilitaka kummaindisha Zuchu ni baada tu ya Nai naye kuonekana pia ana ukaribu wa Diamond. Alianza ule ukaribu ambao ukaanza kuonesha kabisa kwamba sasa huku tunakuelekea siko bana, unajua tunakuelekea huko siko. Sema kupitia hiyo comment ama hiyo comment ambayo yeye Nai ameiposti kwenye amecomment kwenye post ya Simba la Masimba Dangote, wengi pia wameweza kuilikes kama nilivyokuambia. Nimeona likes zaidi ya 200 hapo kwenye hiyo comments ambazo wengi pia wameona kabisa kwamba Nai kama Nai, ila kuna comment bao, kuna comment za watu wengine tu kibao ambao nao wameweza kuweka comment zao, lakini pia nimeona comment ya Baba Levo ambaye amecomment kwamba anaenda mahakamani afu akaweka na emoji ya kucheka. Nimeona pia comment ya Mama Dangote mwenyewe, Mama Diamond, ameweka emoji ya fire alafu pia na emoji ya no retreat no surrender, yani ile emoji ya kusurrender. Lakini pia nimeona comment ya Lavalava na yeye pia amecomment emoji ya fire, alafu ndo kuna hiyo hapo comment ya Nai ambayo ipo juu ya comment ya Lavalava kwamba I can't wait kuicheza usiku wa leo on my birthday. Sasa imekuwa replied, unajua imekuwa replied hiyo hapo ya comment, na baadhi ya watu pia wameweza kuireply. Kwa mfano kama Sharim Juma yeye amereply kwamba naona mwamba kaamua akusurprise. Yani kwamba Diamond ameamua kuiachia hii ngoma siku ambayo Nai anasherehekea birthday yake, na ndio maana ameamua kuiachia. Ni kama vile ameamua pia kuiachia kwa surprise na kuachia pia kwa ajili ya siku maalum kabisa ya Nai, inawezekana pia, na kama ambavyo mwamba pia ameweza kutia comment. Lakini pia kuna huyu ambaye nimeona pia ame comment hapo kwamba do I can't wait. Nimeona pia hizo comment, lakini pia mwingine huyu hapa anaitwa Chris Breeze 580, yeye amecomment hivi, mtacheza na Simba. Najua naye ameenda kule kule mtacheza na Simba ameweza kuireply hivyo, najua kwamba alichokiandika I can't wait kuicheza usiku wa leo on my birthday, na ndo huyo hapo pia akaandika kwamba mtacheza na Simba, lakini mwingine ameandika kwamba naona Simba ameamua kukusurprise kutokana na hicho kitu ambacho amekifanya, kwamba Diamond ameamua kuiachia hiyo ngoma ili pia naye aweze kusherehekea nayo kwenye birthday yake, na ameachia siku maalum kabisa ya huyo ambaye ni kama mkando wake, au mpango wake wa kando. Inasemekana kwamba ni mpango wake wa kando, ila zile kimya kimya, lakini wapo ambao wanasema kwamba Nai ndiye ambaye anamshobokea Diamond Platnumz. Yeah. Bana, big shout kwako ambaye umeendelea kuifuatilia Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada, mtoto wa dawi.